ADEM kupitia mradi wa Boost inalenga kuwajengea uwezo walimu wakuu 554 kutoka halmashauri 6 za mkoa wa Lindi ambazo ni Kilwa, Lindi, Lindi MC, Liwale, Mtama Nachingwea, Ruangwa na Ruangwa kwa muda wa siku 3 kuanzia tarehe ya leo tarehe 30 mwezi wa 10. Matarajio yetu kuwa walimu wakuu hawa watakuwa na uwezo mzuri katika usimamizi na uendeshaji wa shughuli zote za shule na kuleta mageuzi makubwa katika maeneo wanayoyasimamia. Walimu wakuu wa shule za msingi. Lakini Kilwa peke yake kuna walimu 116 ambao wao kituo chao wanafanyia Kilwa FDC, na Lindi MC ni walimu 79 ambao kituo cha mafunzo kiko Likotwa shule ya msingi. Liwale ni jumla ya walimu 65 na kituo cha mafunzo kiko katika Liwale TRC. Mtama walimu wakuu 86 ambao kituo chao kiko hapa katika shule ya msingi Nyangao na ambapo mafunzo haya yanafunguliwa rasmi kimkoa. Nachingwea jumla ya walimu 114 na kituo cha mafunzo kiko Nachingwea shule ya msingi. Na Ruangwa walimu 94 katika kituo cha mafunzo Ruangwa shule ya sekondari.
Dunia inaimba elimu. Kwa hiyo tuhakikishe ya kwamba baada ya mafunzo haya kila mtu, kila aliyehudhuria kwenye semina, kwenye mafunzo haya aelewe. Hivyo wakati mwingine tunalazimishwa kuelewa eti? Tunalazimishwa, wakati mwingine unaweza ukalazimishwa kuelewa eh?
Ndio.
Unafanyaje? Unapigwa kiboko?
Unampa mikakati ya kufuata aifikie.
Eh?
Unampa mikakati ya kufuata na aifikie. Hapo ni kwenye
Unampa mikakati
mikakati ya kufuata na aifikie.
na aifikie. Kwa hiyo asiyeelewa hapa mtamtengenezea mikakati ya kufuata aifikie, sio? Niwaombe sana walimu wenzangu, ufahari wetu sisi walimu ni kuona dhamana ya kumfundisha mwanafunzi inatekelezwa kwa 100%. Kipindi kikipotea kikuume, yaani uumie kwamba kipindi kimepotea, kwa sababu unajua ujifunzaji huu umepigiwa hesabu, una siku zake 194 za kujifunza, sio? Kwa hiyo zikipita siku mbili hauna namna ambavyo unaweza ukazirudisha, hizo zimepotea. Sasa wiki moja upoteza mbili, wiki nyingine tena mbili, katika majuma ya kujifunza sijui ngapi, 50 na ngapi, sio 52, utakuwa umepoteza vipindi 164 katika 194, umefundisha vipindi 90 tu. Hivi mtihani utakuja kwenye vipindi 90 ulivyofundisha ukaacha vipindi 104 ulivyoviacha. Kwa hiyo unachosema walimu wenzangu, tutakachokwenda kufundishwa hapa ni ya msingi, ni ya muhimu, tuyazingatie sana. Tunaamini ya kwamba baada ya mafunzo haya walimu wenzangu, mtakuwa mmeiva, mtakuwa viongozi bora kabisa, mtakuwa viongozi wenye uwezo wa kusimamia taasisi zetu. Tukazaliwe upya baada ya mafunzo haya.
Sasa mtu asije akasema narudije tumboni mwa mama yangu. Kwa maana kwamba tukaondoa utamaduni ule tuliokuwa tumezoea, sawa, tuje na utamaduni mpya ambao tutafundisha. Na mimi naamini baada ya mafunzo haya matokeo ya mwakani yatakuwa super, yatakuwa mazuri sana. Sawa eh? Sawa eh? Haya. Niendelee kuwashukuru ADEM kwa kupanga mafunzo haya muhimu kabisa kwa walimu wetu na mkoa wetu, kwani ni mafunzo ambayo ni ya msingi katika kuendeleza ubora wa elimu katika nchi yetu. Niendelee kuwaomba ADEM waendelee kufanya tafiti mbalimbali ili kuweza kuwezesha kuboreka kwa ufundishaji na mambo mengine katika shule zetu.
Kwa ujumla niseme nashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hichi kinachoendelea kufanyika. Mengi yametolewa hapo kama ushuhuda, mengi mazuri yametajwa. Hatuna budi ya kusema asante sana kwa hili. Lakini pia kwa mafunzo yanayoendelea leo, neno langu la kusema ni moja tu kiongozi, ni kwamba wakati mwingine unaweza kuwa na kisu alafu ukakitumia kikawa butu, ukaanza kukisema kisu kwamba hakifanyi vizuri. Lakini kimsingi anayetakiwa kulaumiwa ni yule anayemiliki kisu, kwa sababu kisu ili kifanye vizuri inatakiwa ukinoe. Sasa kazi inayofanyika leo ni ya kutunoa sisi walimu wakuu. Tunanolewa ili tukafanye vizuri. Ninachoamini mimi ni kwamba baada ya kutoka hapa tutakuwa visu vikali sana. Tunaenda kufanya kazi kama ilivyokusudiwa.
Naitwa Mwalimu Moshi Mpenda, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Namupa. Binafsi haya mafunzo yananikumbusha yale ambayo nimejifunza kwa miaka 5 iliyopita. Kwa kweli mafunzo ni mazuri kwa sababu mimi mengine nilikuwa nayasahau, ila sasa hivi mengine wananikumbusha. Kwa nina imani kwamba hata kwa wenzangu tunaweza tukayatumia vizuri sana, na kuna wengine mambo mengine walikuwa hata hawayajui. Tutaenda kutekeleza kama tulivyopokea hivi vizuri na kutekeleza, tukaenda kuyatekeleza hivi, na imani mabadiliko.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.